Ambia mtu heri kuwa na Yesu akilalia pillow katika your boat. You better have Jesus in your boat, hata kama alibeba pillow. Very, very important. Hallelujah. Hata kama aliingia kwa your boat na akabeba pillow. The time of storm, you shall know that Jesus is not dead asleep. He will arise and save your situation. Hallelujah. Hata kama utashikwa na hasira, hata kama utaanza kuthrow tantrums, yet Jesus carrying a pillow into your boat is very important because he's going to save you. Amen. Wanafunzi wakamwambia aje? Wanafunzi wanasema, where is this? Maandiko yanasema, why are you afraid? Maandiko yanasema verse 25. And they went and woke him up, saying, save us, Lord. We are perishing. Okay? We are doing what? Perishing. When you have Jesus with you, even at the time you feel you are perishing, it is important because you is a call away. Unamuita tu, Yesu, ninaangamia, nazama, uchumi yangu inasambaratika, maisha yangu inaenda south. Praise the name of the Lord. Unamuita Yesu and he comes. The Bible says here, and he said to them, why are you if afraid, you of little faith? Yesu anataka tumtegemee kwa moyo wetu wote. Anataka tutegemee uwezo wake. With all of our faith and with all of our heart. The Bible says you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Praise the name of the Lord. He wants us to lean our weight on him. Praise the name of Jesus. That is trusting God. Naona hivyo umekalia hiyo kiti. Are you not leaning your weight on the chair? Bwana Yesu asifiwe. Sio kiti inabeba your weight. Wewe uko kilo ngapi? Hebu angalia yule yako karibu anafanana kilo ngapi? Hata unaweza kuwa uko na kilo 8. But you have trusted that chair to carry you. Am I right? Umeamini kwamba hii kiti nikiikalia hivi. And you don't care. People come and pull a seat and they just sit. You lean your weight on it. That is how God wants us to lean our weight on him. Withholding nothing. Amen. Bila kutia shaka. Kwa hivyo Yesu aliwaona wako na imani haba. Anawaambia you need to lean your weight on me. Lean your weight on me. When we put our trust in God, that is a way of leaning our weight on God. Praise the name of Jesus. Na Yesu anapoona kwamba hatuna imani ya kutosha, moyo wake unasononeka. Praise the name of the Lord. And the Bible says, then he rose and rebuked what? The winds and the sea. And there was a great calm. And the men marveled, saying, what sort of man is this? Even winds and the sea obey him. Praise the name of the Lord. Hata kama wamekuwa na a certain walk with the Lord, wametembea na Bwana kwa kiasi fulani, bado hawajamjua. And this tells us, haijalishi how long you walk with God, there are times you don't understand God. Praise the name of the Lord. Maana maandiko yanasema njia zake ni za ajabu. Hallelujah. Maandiko yanasema njia zake ziko katika mawingu. Njia za Mungu ni za ajabu. He even rides on the clouds. His ways are very amazing. Kwa hivyo wanafunzi walipoona kitu Yesu amefanya, aliamka akaongelesha bahari, akaongelesha mawimbi, and everything calmed down. Wakasema, kwani huyu ni mtu wa aina gani? What manner of man is this? Hallelujah. Praise the name of the Lord. What manner of man is Jesus? Hallelujah. What manner of man is Jesus? Hallelujah. Praise the name of the Lord. They were amazed. Kwani huyu ni mtu wa aina gani? Na ina maana kwamba kuna mtu alifuata Yesu bila kumwelewa, bila kujua this is not, is no normal man like the way we are. Huyu ni Mungu anatembea katikati yetu.
So that is why they are asking, what manner of man is this? Maana hata bahari inamtii, yaani mawimbi, upepo zinamtii. Praise the name of the Lord. In other words, or in another way, Jesus was elaborating before them that they have power over nature. Them too, they have power over nature. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu haiwezi kukutii. Maandiko inasema all nature, all creation eagerly waits for the revelation of the sons of God. Hallelujah. When we were talking about